Wayangu nilekeni jelo nobwela ukae. Wayangu nilekeni jelo nobwela ukae. Wayangu nilekeni jelo nobwela ukae. Kumwetu mwita kuwalamsa waenga wangu. Kumwetu mwita kuwalamsa waenga wangu. Wayangu nilekeni jelo nobwela ukae. Wayangu nilekeni jelo nobwela ukae. Wayangu nilekeni jelo nobwela ukae.
Mbeza utika mwale mkulu kumwela kubuna sinda.
Aona lindolololo nilembe jaka. Aona lindolololo nilembe jaka. Aona lindolololo.
Nakaya, mtoto wa mtaa wa Uswahili, alikuwa na ndoto zenye mwanga wa asubuhi. Alitaka kusoma, kujenga maisha yake, lakini umasikini ukafunga njia zake.
Mimi ni Migido, namiliki viwanda vyote vya matofali hapa mjini. Alafu leo imekuwa bahati, umebahatika kukutana na mimi. Wewe kijana mzuri, haipasi kuvaa nguo kama hizi. Nataka upate nguo vizuri, uwe msichana mzuri.
Kwanza ni hongera kwa mali ulizokuwa nazo. Alafu mzee, mimi nimesimama hapa kusikiliza kitu ambacho nataka kuniambia. Sasa naona unaongea vitu vingine, mbona sikuelewi?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe ni binti mzuri sana. Unajitambua kama ni binti mzuri? Kuna wakati binti wazuri wanatafuta kama sisi wakina Migido, lakini bahati hiyo hawaipati. Unakaa na kijana ana nywele chafu, maisha yake mabaya. Nakusikitikia sana.
Bwana mke wangu, mimi nimepata bonge la dili. Hivi unavyoniona mimi, muda wote nasafiri. Kama wiki moja, wiki mbili, huko nikienda ninabutua, wewe mwenyewe utafurahia maisha.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Nataka nikuoe uwe mke wa pili.
Ya siku hizi bwana. Mbona ulingana na maneno unayoongea? Mzee, mimi ni mke wa mtu na ninajiheshimu vile vile. Nimesimama hapa kukusikiliza, labda kuna maneno unaongea labda ya busara au umeona nini au umesikia kitu gani. Mbona unaongea tu hivyo habari zako za kipuzipuzi. Sihitaji mwanamume, na mume wangu na tunaheshimiana, tunapendana.
Hekima na matendo yake ni mabaya akili.
Wewe nikikupata nitakufagia tena, nitakufagia kabisa. Mimi ndio fagia la uswazi.
Akili na
Yaani utaenjoy, utavaa, utakula na utanawili, utajua kweli mimi nimebahatisha. Na hii dili mimi nakwambia ibumi safari hii, hii dili ya ukweli, kila kitu kitanyoka. Na wewe fikiri maisha kama haya mimi nayataka, hebu angalia kikijua. Mimi nabomoa pale, natengeneza short skyscraper. Huku nafunguza ma apartment, huku upande wetu kwa upande wa wapangaji. Wewe nataka choo kama hiki hapa, hebu kiangalia kichoo hiki. Nyumba iko Kiburugwa, choo kiko Kizuiani. Nani anataka mashaka haya? Tunatengenezea na choo ndani. Na wewe yaani kwa hiyo naomba ruhusa yako.
Bwana, inatosha we. Hivi unatafuta nini we mzee wewe?
Kivipi? Kivipi?
Mbona unakuwa mjanja mjanja sana? Labda nikuulize kitu. Ile hela vikoba iko wapi? Ile hela ya vikoba iko wapi? Tukataka tukanunue mbegu. Umepeleka wapi ile pesa?
Mzee umekuwa mjanja mjanja, mzee umekuwa kama mzee hivi. Wewe unachotafuta nini mimi wewe? Sina kuuliza wewe. Alafu labda nikuulize swali wewe. Hiyo ndo funzo uliopewa na somo yako eh? Tumelala chumba kimoja, kitanda kimoja, tumejifunika shuka moja. Hiyo safari kwani usingeniambia huko ndani? Unakuja kunieleza hapa kwenye hiki kibaraza kwenye adhara, unakuja kunieleza hapa. Ndio ulivyofunzwa nakuuliza ama ndio ulivyofundwa wewe? Kwamba masuala yako na mke wako uje unielezea hapa barazani? Kwa nini kunielezea kwa chumbani?
Mke wangu. Hebu angalia maneno makali kama hapa nje huyo.
We we we. Wewe mbona bwana sikuelewi? Wewe mbona bwana ueleweki wewe?
Kumbe wale wale.
Hakuna cha wale wale.
Yaani wewe na yule kaka yako, yani tofauti kama punda ni soji tu.
Unanitukana kwa maana hiyo.
Yaani tabia zenu upande wa ndoa ni hivi hivi, wewe na yule kaka yako, sijui nani kazidi, nani yuko mbele. Naona mambo kama haya. Wewe tuna mimi wa kunishambulia namna hii, wewe unanidhalilisha, unanifedhesha hapa.
Nimekuzalisha ni wewe ndio umeyataka haya. Siku zote ukweli huwa mchungu. Sasa kwa nini wewe tukatoka ndani unakuja kuanza hapa swala la safari kwamba mimi nataka kusafiri, nataka kusafiri nini? Uko unanielezea hapa? Tambua kwamba mimi ni mke na heshima zangu na kwamba tena huna adabu. Sasa nisikilize. Nikuone. Yaani nakutaka nikuone unyanyue miguu yako. Nenda usafiri unataka kwenda. Utanijua mimi nani.
Eh?
Eh.
Ah. Ningejua sasa singekwambia basi, ningeondoka kimya kimya.
Usingeniambia.
Ushanifelisha.
Kama mwanaume kweli nyanyuka.
Kishindo, kishindo. Hey, hey, hey. Kishindo, mama, kishindo. Oh, kinanipa ukubwa wa maumivu, maumivu. Aye, mara moja nikujua.
Manamba.
Nani?
Njoo bwana, nani hiyo vipi? Njoo ukutane na watoto wazuri huku nje.
Safi yani.
Jamani. Nimekufuata fundi ukanitengenezee feni yangu. Maana mule ndani kuna joto hatari.
Mimi sina vifaa, nimeviacha kazini.
Sasa unaachaje vifaa kazini? Na unajua kabisa mwenye nyumba wa hapa hataki umlete fundi yoyote. Fundi kakuchagua wewe ndo ututengenezee sisi wapangaji wake. Twende bwana ukanitengenezee. Twende.
Sasa mimi sinishakueleza vifaa vyote nimeacha huko kazini. Hata kama alisema sawa, mimi nina degree 14 kwenye kazi hiyo. Nina miaka 18 kwenye kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi kazi yangu naijua. Labda kwenye kutengeneza feni hapo tutumie msumari. Una msumari ndani kwako?
Mimi sina msumeno, labda kisu.
Kisu kinatosha hicho.
Kinatosha.
Wewe tangulia, mimi nakuja. Tangulia huko bila shuruti.
Mbona wewe mbishi?
Kubali kutangulia.
Sekela mwanangu, hivi ndugu yako mpaka anaolewa kwa kulazimishwa, kumbe wewe unajua na ukanificha.
Shangazi wewe hujui tu na una uhalali wa kunilaumu, yaani jinsi sisi tulivyotishiwa na mama mpaka kuachiwa radhi, na ndio maana uliona siku ile ya harusi mimi ya dada nalia, nilikuwa nalia kutokana na matatizo yaliyokuwepo. Nasikia uchungu dada yangu. Mimi mwenyewe hapa unavyoniona shangazi, mama ananilazimisha kila siku nitafute mwanaume anioe, yaani kila siku sina amani. Ndio maana unaniona mimi nakuja kushinda huku mara nyingi, at least nikirudi nyumbani naenda kulala tu.
Unajua mama yenu ni mshenzi, tena hana maana. Maana yake ninafikiria nimpe namba gani ya upumbavu na upuuzi, sipati. Kila namba naona haimtoshi, lakini nitapambana naye.
Sasa sikiliza. Mimi nakusubiria namba usichelewe. Maana nataka nilale Upepo unipepee. Usichelewe basi.
Yana oh, oh, ya jana.
Mbona leo kazi eh? Yaani inakuwa kama vile nimepewa promotion. Nimepewa promotion hivi hivi. Eh? Majigambo yafu. Inakuwa kama don't give up. Eh? Moyo hautaki kwenda, lakini nafsi inakubali. Na fosi kumpenda bosi mama na fosi.
We Manamba eh!
Nakuja eh. Ovyo. Mimi jamani, moyo wangu kama hautaki, kama unataka. Yaani roho hii inanipa shida mimi jamani. Najiona kabisa yani. Eh? Sasa afu na mtoto ana give me five kwenye nyuma kwenye nguo yake mkono mpaka mitano tena. Hii naona kama promotion hivi. Eh? Jamani.
Yana oh, oh.
Don't give up.
Jana.
Weka kisu vizuri hapa.
Sintolikubali hili.
Haya, na hizo nywele zako nikusuke, maana hizo nywele zimekaa tim tim kama hazina mwenyewe.
Sitaki kusukwa, niacheni kama nilivyo. Watoto wa kakaangu mnakaa mnateseka, mnafanya hivi, mimi nasuka nina gani?
Mbona kichwa kimoja kelele?
Kwani wewe si fundi? Unataka kuniambia huna kichwa?
No.
Una miguu mingapi?
Miwili.
Inaweza kupanda farasi?
Masaa 24 kutokana na ruku yako. Vifaa unavyo.
Yaani wewe tatizo unapenda kuongea. Hebu nitengenezee hilo feni nipate kupumzika. Mida yangu ifike na nikatingishe nyama zangu za mwili.
Kama mayele.
Njoo bwana unipepee. Achana na hilo feni. Maana hilo feni muda wote unahangaika nalo. Nataka kupepewa ili nipate kupumzika, nasikia joto hatari.
Sasa unachomeka.
Unachomekaje hapo? Njoo bwana huku. Suti si huku. Njoo bwana huku. Wewe mbona mshamba wewe?
Piga kelele.
Wow. Eti napiga kelele. Piga kelele zako.
Chupa ni mkana chai.
Kishindo, kishindo. Hey, hey, hey. Kishindo, mama, kishindo. Oh, kinanipa ukubwa wa maumivu,